Uovu umechukua nafasi kwenye maisha ya watu. Uovu umezaa ukatili. Ukatili umegeuka sasa na kupewa nafasi kubwa bila hofu. Bila hofu. Ukatili unatendeka bila hofu. Na watu hawamwogopi tena Mungu. Na tunaweza kupima kiwango cha watu kuto kumwogopa Mungu kwa jinsi ambavyo ukatili unatendeka. Hicho ni kiwango. Kiwango cha uasi, kiwango cha uovu. Unaposikia mtu ameuawa, amepotea, ametoweka, mtu sio sindano. Lakini yapo yanatokea kwenye jamii zetu.